Hatuwezi kukubali hata kidogo kwamba miundombinu ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais amehangaika kutafuta fedha, ameleta, tumesimamia, na sisi tumehangaika usiku na mchana tukasimamia, miundombinu imejengwa, watoto wetu wananufaika, jamii nzima inanufaika, halafu kuna wachache wanakwenda kufanya hujuma ya wizi. Ndugu zangu, hili tusilikubali. Maelekezo ni kwamba jambo la kwanza, hiyo miundombinu ambayo imefanyiwa hujuma irejeshwe haraka katika hali nzuri. Kama yameng'olewa madirisha, madirisha yakarudishiwe, kwa sababu maeneo mengi ambayo yamefanyiwa hujuma hiyo hayana ulinzi. Huo ni uzembe wa hali ya juu ambao hauvumiliki hata kidogo. Una shule ya milioni 500, milioni 600, halafu haina ulinzi. Yaani jengo lenyewe, samani zote zilizoko mle, mali zote zilizomo humo za serikali kwa manufaa ya watoto wa mkoa huu, halafu hakuna uangalizi, hakuna ulinzi. Na huko viongozi wa aina zote na watendaji wapo huko huko, na ndio haswa kwenye masuala ya decentralization ndio wamiliki wa miundombinu hiyo. Mtaa ndio mmiliki wa shule ya msingi, shule ya sekondari inamilikiwa kwenye kata. Kijiji ndio mmiliki wa shule ile, kwa maana ya jamii nzima eneo hilo. Viongozi wa kuchaguliwa wapo, wa kuteuliwa wapo, watumishi wa umma ngazi hizo zote wapo, lakini kila mmoja hajui hata hiyo shule inalindwaje, inatazamwaje, inatunzwaje. Tunaacha tu kama vile mambo yanajipeleka yenyewe. Mheshimiwa Mstahiki Meya, jambo hili linaumiza akili, na sisi kama serikali kuu hatutakubaliana na uzembe wa namna hii kuendelea. Agizo nililitoa jana na sasa narudia. Nilisema kuanzia jana ile tarehe 24 taasisi zote za serikali zilindwe kikamilifu. Hilo ni jambo la kwanza. Zilindwe kikamilifu, sio zilindwe kiholela holela na mtu ambaye ni mlevi kupindukia, mzee kupindukia, hata yeye mwenyewe hajimudu, anapelekwa kwenda kulinda shule ya milioni 600. Hatutakubaliana na hilo. Miundombinu yote ya serikali ikiwemo taasisi, shule, zahanati, nyumba, ofisi na kadhalika zilindwe, zote zilindwe. Fedha itatoka wapi? Hatutaki visingizio. Kama umeletewa shilingi milioni 600, utashindwa kweli kulipa mlinzi kwa fedha anayolipwa kila mwezi? Eti kwamba hatuna capitation, eti hatuna fedha, hatuna hiki. Hilo halikubaliki hata kidogo. Hatulikubali na hatutaendelea kulikubali. Hii lazima kulindwe. Atakayefanya uzembe kuanzia sasa bila kulinda na ikapelekea hujuma hizo na wizi huo ukaendelea, tutaanza kumwajibisha yeye mwenyewe na kumdai akarejeshe vitu vilivyofanyaje, vilivyochukuliwa. Lakini swala lingine, vyombo vya dola viko hapa vya wilaya, niagize. Yaani haiwezekani na wala haingii akilini kuona kwamba vyombo vya dola vipo, wizi unaendelea. Hivi huu mji wa Mpanda umekuwa mkubwa kiasi gani ishindikane kujua kwamba dirisha hili linang'olewa, kioo kinabaki, yanachukuliwa hivyo vichuma chuma vya pembeni, fremu hizo zinapelekwa wapi kama sio kwenye chuma chakavu? Mimi nitangaze vita na wakusanya chuma chakavu na wafanyabiashara wa chuma chakavu. Kama wanataka kuendelea na hiyo biashara, tusikute kifaa chochote kinachohusiana na miundombinu ya serikali au miundombinu ya mwananchi ambayo sio chuma chakavu iko kwake. Vinginevyo tutapiga marufuku hiyo biashara kufanyika huu mkoa kama hawawezi kujisimamia na kusimamia sheria. Frame kama hii mpya namna hii unaletewa kwamba hicho ni chuma chakavu na unapokea na kwamba kweli hicho ni chuma chakavu. Huu ni ubadhirifu wa hali ya juu wa mali za umma, na hilo hatuwezi kukubaliana nao. Niagize vyombo vya dola, watafuteni usiku na mchana popote, muwapate wanaonunua hivi vitu, kwa sababu kama hakuna anayevinunua mwizi hawezi kuiba, atavipeleka wapi? Watafuteni muwapate na muwachukulie hatua. Hili jambo liishe na likome kabisa kutokea. Hatuwezi kuendelea kumsumbua Mheshimiwa Rais kuleta fedha halafu baada ya muda shule zinageuka kuwa magofu, hayana milango wala madirisha, eti imefanyika hujuma ya kuiba na kuchukua frame za chuma. Waheshimiwa madiwani, hilo tusilikubali.